Kuja, nitaongea tu mimi kwa ufupi. Kama uko hapo, njoo niambie ni nini Mungu alikutendea, nitaiongea mbele ya watu. Ushuhuda unajenga kanisa. Na hiyo mambo ya kusema, kwa sababu ninauliza watu kwa nini hutaki kutoa ushuhuda? Anasema pastor, wajua sina sadaka ya kutoa ushuhuda. Ndio utoe, lakini moyoni mwako unajua ya kwamba hauna, unamwambia Bwana ukinipa nitakutolea. Alafu hautawekewa kiwango, ni kiwango gani unafaa utoe. Praise the living God. Kama uko hapo kuna chochote Mungu alinena na wewe ama amefanya muujiza kwa maisha yako, njoo uinue mtu mahali. Fanya haraka, kimbia mbio kwa haraka. Aya, naongea mambo ya unabii. Kama kuna unabii wowote ulifanya kazi, kuja, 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 kimbia. Ushuhuda unajenga kanisa. Nasema mfanye haraka. Uko hapo, acha kuogopa, sio wewe utaongea. Mimi ndio nitaongea, sio wewe. Kimbia haraka. Hii mambo ya kuja kunishuhudia kwa ofisi, nataka kushuhudia kwa madhabahu. Mimi ushuhuda zako kwa ofisi sizitaki. Na sitaki usishuhudie kanisani. Kwa maana huyo ako hapa ako na shida kama wewe. Na wakati unamshuhudia ama unamtia moyo, moyo wako unamuinua. Kama uko hapo umetendewa na Bwana, kuja. Unajua Biblia inasema usiposhuhudia unampa shetani nafasi ya kusababisha shida nyingine kwa maisha yako. Kwa maana ushuhuda wetu tunamshinda nani? Shetani. Kwa hiyo wakati ambao ushuhudii, shetani yule haumshindi. Kuja, kuja, najua wako huko na unaogopa. Kimbia hapa mbele mara moja. Aya. Nasikia kuna watu lakini nasikia moyo wake unadunda. Anasema niende nisiende. Niende nisiende. Ushuhuda unalazimishana. Ushuhuda unajenga kanisa. Kimbia mbio kama uko hapo wewe umetendewa na Bwana. Kwa hiyo usiposhuhudia kwa wakati ambao umetendewa, kesho yake Mungu atakufanyia. Kimbia mbio haraka. Utanieleza ni nini Mungu alikufanyia, mimi nitoe tu mbele ya watu. Unaona vile wanajivutavuta. Ni nini hiyo unaogopa? Kuja. Kuna mwingine kabla sijafunga. Kabla sijafunga. Ah, mama, ufanyiwa nini? Amen. Huyo mama anasema anashukuru Mungu tangu aingie kwa hii kanisa. Ameona Mungu amembadilishia maisha. Kukula kwake ilikuwa shida, kulipa nyumba kwake ilikuwa shida. Lakini tangu aingie hapa, mume wake sasa ana uwezo wa kumlipia nyumba na sasa maisha anayokaa anaishi maisha mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. God bless you. Nzuri sana. Amen. Huyu mama, huyu dada nilimwambia kwamba kuna jambo, simama vizuri, usisimame na upande watu wakuone. Anasema kwamba nilimweleza kwamba kuna kitu itatokea mwezi wa 3 kule nyumbani, na jambo hilo likishatokea litakuvunja moyo sana, na mpaka utafika mahali usema mambo ya kanisa na maana ya kumtumikia Bwana haitawezekana, na akarudi nyuma. Anasema nilipomweleza jambo hilo liliweza kutokezea, lakini Bwana akasimama akalishindania. Mtoto wake alikuwa anahijaikiwa na watu, lakini ghafla akiwa kwa mto, ghafla kukatokea watu from nowhere wakatetea yule mtoto, na sasa mtoto wake ni mzima, ako nyumbani in Jesus name.
Sitasema kile ambacho alielezwa na daktari. Praise the living God. Lakini sikia ushuhuda huu. Huyu dada alikuwa anasumbuka sana na afya. Alipokuja hapa ndani ya ofisi, nikamwambia problem yake iko ndani ya tumbo lake. Na nikamwambia ile shida iko hapa ndani ya tumbo iko hivi na hivi na hivi. Na nikamwambia nataka uende kwa daktari upigwe picha, na yale maneno ambayo nimekueleza yatakuwa ni hivyo. So akachukua hatua, akaenda kwa daktari na akamwambia daktari, nimetumwa na mchungaji wangu ambaye ni mchungaji ambaye ni nabii anaitwa Pastor Wachira, amenieleza ABCD. Daktari akamwambia mimi wacha niamini kwa kukupiga picha. So alipopigwa picha, yale yote niliweza kumwambia daktari yote akayaona ndani ya picha. Sasa daktari akamwambia, yule yule nabii aliyekuambia mambo haya, sasa rudi kwake mwambie hivyo ndivyo kumekuwa. Sasa mimi kama daktari nifanye nini? Praise the living God. Hata madaktari wanaamini kwamba kuna Mungu. Kwa hivyo hiyo shida nitamueleza vile atafanya na atapelekea ujumbe daktari, na daktari atafuata hiyo njia in Jesus name. Kuja hapa. Oh, nilishuhudia sana. Nilishuhudia sana. Au kuwa okay, sababu umetokezea hata nishuhudie tena. Huyu naye nashuhudia kwa sababu ya wageni wale ambao wamefika. Huyu naye tukiwa kwa ibada ya unabii, ile ibada ya unabii inaendelea moja moja. Nilimwambia kwamba mamake anatafutwa ni watu wamuue, na nikamwambia mama yako pia ako na shaka kwa kiuno, amefunga na ameishi nayo miaka nenda miaka rudi, na nyinyi kama watoto hamjui, ako nayo kwa kiuno yake na ameishi nayo miaka yote mpaka sasa. So nikamwambia muulize mama yako maneno haya ambayo nimekuambia unabii kama ni ukweli. So akauliza mama yake, na mama yake akamwambia ni kweli, kuna watu wanamtafuta wamuue, na tayari ashapeana ripoti kwa polisi. Alafu alipomaliza hivyo akamwambia, na mama, kwa kiuno yako kuna shada umefungwa. Akasema ndio, nimefungwa shada. Kwa nini? Nataka mama uiondoe kwa sababu inakutesa. Mama akasema haiwezi kuiondoa. Na akamuuliza maneno hayo umejua aje? Akamwambia nimeambiwa na nabii wangu. Kwa hiyo ninaamini huyo mama hata kama ni mzee, hizo vitu ataondoa katika jina la Yesu Kristo.